Na sasa namjengea nyumba yake yenye vyumba vitatu, safe container, na nilikuja kununua mbao pale kwa ajili ya kuwezeka. Nataka nikaangalia hatua iliyofikia, nataka nimkabidhi kabla ya mwezi wa 8. Na nikamuuliza sasa, bibi utaishi na nani? Akasema yule anayenipikiaga pikiaga, basi huyo ndo atakayeishi naye pale. Na nikienda kukabidhi nyumba ile itakuwa inalindwa na serikali, ni nyumba ya yule bibi, na bibi atamkabidhi mtu anayetaka kumrithisha. Kwa hiyo nimekumbuka nilipita pale nikakutana na bibi akaniuzia mbao na akanikusanyia watu wa kusalimia. Lakini lengo langu ni moja tu, sipendi kumuona mtu ananyanyaswa kwa sababu eti hana mtoto, kwa sababu hajasoma, hana ndugu serikalini. Hapana. Huyu Mungu ametupa hizi nafasi, lazima zitumike kwa manufaa ya watu wote, tukizingatia haki, utu na upendo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.